Na mtazamaji wa Gold TV, karibu sana hapa. Tuko Mwime katika mgodi wa Kabela Gold Mining ambao tumekuja hapa leo. Tuna vitu vingi vya kujifunza. Kwanza kujua mgodi huu ni mgodi wa namna gani, watu wa hapa wanafanyaje kazi, lakini pia usalama wa mazingira haya ukoje. Tuko na chief ambaye ndio mkuu wa swala zima la usalama katika mgodi huu. Tunataka tuzungumze naye mambo kadhaa kuhusiana na mgodi huo. Mimi ni Filipo Chimi, fundi nyuma ya kamera ni Dibash.
Kwa majina naitwa Ernest Maganga, ni msimamizi mkuu wa usalama mgodi wetu wa Kabela. Kwanza mgodi wetu ni mgodi mama, tuseme kwa hapa Kahama ni mgodi mkubwa na umetoa ajira nyingi sana kwa watu mbalimbali. Kama mnavyoona kuna wachimbaji, kuna wauza matimba, kuna mamalishe wanaita chakula, wauza matunda. Huu ni mgodi ambao umetengeneza ajira kubwa sana hapa Kahama. Mgodi wetu kwa kifupi ni mgodi wa unaotambaa, unahama kutoka magharibi kwenda mashariki. Na duara zetu za hapa mgodini zimejipanga kwa namna ya kulala inaserereka.
Okay. Mgodi huu kwa faida tu ya watu ulianza lini au una muda gani?
Huu mgodi wa hapa huwa una muda mrefu kidogo, lakini huwa unaenda unastua, unaacha tena, unaenda unastua, watu wanasambaa tena wanarudi. Urasmi wa mgodi wa hapa umeanza toka mwaka 2017 mpaka sasa.
Usalama sasa wa mazingira ya kazi ukoje? Mnauzingatiaje kwa sababu ndio mkuu wa kitengo?
Usalama upo vizuri, tumejipanga, tumeweka taratibu zetu na wachimbaji wanafuatilia. Kwanza tumejihakikishia kwamba kila mtu anaingia kufanya kazi lazima ajiorozeshwe, jina lake liandikwe. Kuanzia jina lake kamili, anaitwa nani, ametoka kijiji gani, kata gani, wilaya gani, mkoa gani, na namba za dharura zisizopungua 2 lazima aandike na zisainiwe ndio aruhusiwe kuingia chini. Kwa hiyo akishatimiza hayo majukumu lazima awe well PPE, avae vitu vya safety hat ya kujilinda na vile vijio vidogo vidogo vinavyodondoka na viatu vigumu au gumboot. Kwa hiyo na suruali ngumu na wengine mashati magumu na wengine gloves. Kwa hiyo lazima tutekeleze mtu kwanza yuko well PPE ndio tunakuwa tunaruhusu kuingia kufanya kazi.
Okay. Kwa faida tu ya wale ambao wanakutazama sasa hivi pengine kukusikiliza, mpaka sasa utekelezaji wa watu ambao wanafanya kazi za uchimbaji hapa, wanatekelezaje taratibu zinazotakiwa za kuchimba, na nyinyi mnawapaje elimu kuhakikisha kwamba wanakuwa salama kwenye maeneo haya ya kazi?
Yaani swala la jinsi ya kuchimba ni utaratibu, na ili mtu atake kuchimba hapa lazima afuate utaratibu tu. Yaani utaratibu ndio kitu ambacho kinazingatiwa hapa, tulivyokubaliana, tuliopata maelekezo ya usimamizi kwenye migodi midogo midogo, taratibu hizo zipo na tunachimba kwa kufuata hizo taratibu. Kwa hiyo hayupo mtu anayekuja anatoka kule na taratibu zake, hapana. Wote wanakuja kuchimba wanafuata taratibu za mgodi na maelekezo kutoka ofisi ya madini. Uchimbaji unatengeneza ajira kubwa. Kwanza kwa wanaochimba, kuna biashara mbalimbali zinazofanyika, kuna watu wanauza matimba, kuna watu wanaleta matunda, kuna mamalishe. Yakitolewa mawe kuna kago anabeba mawe. Kutoka kule tena mawe kuna masuala ya processing kwenye makalasha kule, kuna watu wanabonda bonda mawe. Kwa hiyo kuna ajira nyingi sana zinazotengenezwa. Kwa hiyo tuseme tu kwa vijana ambao wako hapa Kahama mjini, wajishughulishe, waje, kuna ajira nyingi sana zipo hapa. Kwa hiyo waje, fursa zipo nyingi, ajira zipo nyingi. Waje tu vijana, tuchape kazi, tuelekezane jinsi ya kufanya kazi kwa usalama. Na watu wanachimba ni bure, ni nguvu yako tu, lakini staili ya kuchimba ni hivyo.
Okay.
Unafuata lazima utaratibu wa usalama.
Usalama nje ya mgodi sasa ukoje? Hali ya ulinzi na usalama wa watu na mali zao.
Usalama wa ulinzi, kwanza mali zote, kila mwanachama aliwekeza ni mlinzi wa mali ambayo anaizalisha, ndio mlinzi namba moja. Lakini si kama sie mgodi, kuna walinzi wapo, jeshi la polisi lipo, kama ameona hapo kuna kituo kidogo hapa. Yaani tumeimarika kwa kweli kwenye swala la usalama. Na usalama tu binafsi, kwa sababu mmeingia kuzalisha kitu kwa utaratibu. Kwa hiyo wote mnaozalisha, kwa sababu vyote vinavyozalishwa vinatumia hela. Lazima uwe mlinzi, kwa sababu ukitokea hitilafu yoyote ubadhirifu, ile mali huwa inataifishwa. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu atataka au mtu aruhusu aibe kitu kidogo afu kitaifishwe kikubwa. Sheria ndio ziko hivyo. Kwa hiyo kutokana na hizo sheria na taratibu, Kila mmoja sasa anahusika kwenye kulinda zile zao ambalo limezalishwa, kusubiri ofisi ya madini kuja kugawa, na tunagawana kwa haki, tunagawana kwa utaratibu tu wa asilimia ambazo tumekubaliana.
Okay, la mwisho nataka kuuliza ni kutaka kujua uzalishaji ukoje na zalisha pengine kwa kiwango gani dhahabu?
Uzalishaji sinaweza kusema sijui ni mkubwa, ni kutokana na kipindi hicho na tukio hilo na wakati. Kwa sasa hivi uzalishaji ni wa wastani. Ila unatofautiana na grade. Kuna duara inaweza katoa gramu 1 kwa mfuko, kuna duara inatoa gramu 5 kwa mfuko. Kwa hiyo hakuna ile, kuna variation ya thamani ya mifuko ambayo inazalishwa. Hakuna moja kwa moja kwamba wote mnaofanya kazi mnazalisha kiasi hiki, hapana. Inaenda yani kuna variation yake hapo kwamba huyu anaweza akazalisha mfuko na gramu 1, huyu 2, huyu 3, huyu 5. Kwa hiyo iko hivyo.
Usijitupie hivi, peleka taratibu. Unacheka nini? Sikia, usicheke, hiyo ni kazi baba. Yanga ya nini? Wewe piga kazi. Kazi iendelee baba.
Naitwa Penina Samuel.
Okay, hapa unafanya nini?
Hapo natafuta dhahabu.
Unatafuta dhahabu.
Napiga chapa.
Kwa hapa tayari kuna dhahabu humu?
Nikiangalia ndio hapo sasa naitafuta.
Iko wapi? Iko wapi? Ndo naitafuta hapa. Alafu ukishapata ndo unapeleka.
Naenda kupiga bei. Tunaenda kufanya bei sasa.
Shughuli zenu ambazo mnazifanya hapa vipi, zinaendeleaje? Mnafanya kazi katika mazingira gani?
Naona yani ukiendelea tu ukipata mzigo unaenda unasaga, ukibahatisha pata tu kahela tu kazuri tu.
Naishi vizuri.
Unakaa maisha mazuri tu.
Wewe una familia na kazi hii ya mgodi ambayo unaifanya hapa mgodini na kusaidia nini?
Inanisaidia kuendelesha familia na kusomesha watoto.
Na watoto unasomesha? Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Kwa Tarime.
Tarime. Kwa una muda gani umekuja huku?
Ina karibia mwaka unaenda, ila baadaye narudi, naenda nyumbani narudi tena huko.
Na kupata unapata?
Napataga na kuchumera, wakati mwingine unachumera, lakini wakati mwingine kwa sababu wanasema kwamba mtafutaji sio kama mkabure.
Okay. Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Okay. Unaitwa nani mzee wa kazi?
Asi, naitwa Joseph Mbuka.
Wewe ni mwenyeji wa wapi hapa?
Mimi ni mwenyeji wa Kahama, lakini kuzaliwa nimezaliwa Bariadi.
Okay. Unazungumzaje shughuli ambazo mnazifanya hapa za madini?
Shughuli za hapa tunazidi kupambana. Mwenyezi Mungu anajali kidogo tunapata na kukoswa.
Mazingira yalivyo, usalama wenu, ulinzi na usalama na uhuru wa kufanya kazi zenu vipi?
Ulinzi ni mzuri, sio mbaya. Na kazi watu wanaendelea kufanya vizuri, sio vibaya. Wanapambana hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu anajalia, wanapata. Na majanga yapo lakini ni kidogo lakini.
Au sio? Safi sana. Nataka nizungumze na ndugu yangu bana, njoo kidogo tuongee. Maana umependeza kweli kweli. Mambo vipi?
Shwari kabisa ndugu yangu.
Safi. Jina lako nani?
Naitwa Magesa.
Magesa, unafanya kazi hapa mgodini. Vipi shughuli za hapa mgodini zinakwendaje kwenye mgodi wenu wa Kabela?
Mgodi unaenda vizuri tu yani.
Ndio. Kazi za uzalishaji?
Inaendelea vizuri tu.
Ndio. Usalama?
Usalama ni mzima tu.
Au sio? Unawaambiaje vijana wengine ambao pengine wanaweza kuhamasisha kuja kufanya kazi zao hapa mgodini?
Kufanya kazi kwa utaratibu tu.
Na mnazingatia hilo?
Tunazingatia kabisa.
Au sio? Shukrani sana.
Safi lipo.